Tushikamane.
Ukarabati wa shule kongwe za serikali wasababisha ongezeko la wanafunzi wanaohamia katika shule hizo kutoka shule binafsi. Shirika la Utangazaji Tanzania lapongezwa kwa juhudi za kutoa taarifa juu ya makundi yanayostahili kupata msaada.
Niwapongeze sana kwa sababu pengine bila ninyi tusingejua sababu yake.
Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yawashutumu waasi kwa kuhusika na mauaji ya raia huko Beni. Na katika michezo na burudani, wanamichezo wanaotumia bangi hatarini kupoteza maisha. Wasomaji wako siku huu ni Elizabeth Mramba na Paul Alphonse.
Hujambo mtazamaji wa TBC1, karibu katika taarifa ya habari usiku huu ambapo utakuwa nami Elizabeth Mramba nikishirikiana naye Paul Alphonse. Na vile vile unaweza ukapata matangazo haya moja kwa moja popote pale ulipo kwa kupakua app ya TBC Live kutoka Google Play Store na App Store. Sasa hivi hamna haja ya kukimbia kukimbizana na foleni na taarifa habari.
Naam, ni kweli kabisa.
Unapakua tu app ya TBC Live na unaweza ukatupata popote hata mtu akiwa nje ya nchi.
Hata ndani ya daladala unaweza kufuatilia taarifa hii ya habari.
Na mtazamaji, moja kwa moja tunaanzia taarifa yetu ya habari hapa jijini Dar es Salaam ambapo tunaelezwa kwamba Rais Dr. John Magufuli amewataka Watanzania kushikamana kuhakikisha mradi wa ujenzi wa kuzalisha umeme katika maporomoko ya mto Rufiji unakamilika, ambao utaleta faida kubwa kiuchumi na kijamii kwa taifa.
Rais Magufuli amesema hayo Ikulu jijini Dar es Salaam wakati wa hafla ya utiaji saini wa mkataba wa ujenzi wa mradi huo na kueleza kuwa kukamilika kwa mradi huo kutahakikisha utunzaji wa mazingira katika eneo la mradi ndani ya hifadhi ya Selous. Taarifa zaidi na Khalid Gangana.
Zoezi la utiaji saini mkataba wa kihistoria wa ujenzi wa mradi wa kuzalisha umeme katika mto Rufiji utakaotekelezwa na kampuni ya JV Arab Contractors ya Misri. Zoezi hilo limeshuhudiwa na Rais Dr. John Magufuli na Waziri Mkuu wa Misri Mustafa Madbouly, ambapo Rais Dr. Magufuli amesema kwa muda mrefu mradi huo umekuwa ukipigwa vita, kwa hiyo ni wakati sahihi kwa Watanzania kushikamana katika utekelezaji wake.
Wanaweza wakaamua leo umeme huu tunaupandisha bei, au leo umeme tunauzima, hata kwa kutafuta visingizio vingine. Maana yake viwanda vyote mlivyovijenga vitasimama. Kwa hiyo katika swala la umeme, ndugu zangu wa Tanzania, ninachowaomba tushikamane. Tumeamua kujenga uchumi wa nchi yetu. Inawezekana tutapata matatizo kidogo, lakini ni lazima tusimame. Na ndiyo maana tumesema, tumeamua na bunge limepitisha hii bajeti vizuri tu. Na ninasema kwa leo kwa hadharani kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu na kampuni ya Arab Contractors, hela ya kulipa advance payment ya 15% ipo leo hata mkitaka kuchukua.
Rais Dr. Magufuli amesema mradi huo ni ukombozi wa uchumi wa taifa na rafiki sahihi kwa utunzaji wa mazingira.
Kwa hiyo tani milioni 2.3 za mkaa zinazozalishwa kwa mwaka zitatumia miti milioni 30 yenye kipenyo kisichopungua sentimita 32. Hivyo basi upatikanaji wa umeme wa uhakika utasaidia kuokoa idadi hii kubwa ya miti inayokatwa kwa mwaka na hivyo kutunza mazingira yetu.
Naye Waziri Mkuu wa Misri Mustafa Madbouly amesema licha ya serikali ya nchi yake kuhakikisha mradi huo unakamilika, wataendelea kushirikiana na Tanzania katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo. Mradi wa umeme wa mto Rufiji utagharimu shilingi trilioni 6.558, ambapo Spika wa Bunge Job Ndugai amemhakikishia Rais kuwa bunge litapigania kupatikana kwa bajeti hiyo, huku Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani akisema mradi huo utalihakikishia taifa uwepo wa umeme wa uhakika.
Niaba ya wabunge wenzangu wote, tutaunga mkono juhudi hizi kwa kutenga fedha kupitia uwezo wetu wa kibajeti kadri tutakavyoruhusu kuhakikisha kwamba mradi huu unajengwa.
Pamoja na kwamba tunao umeme kwa sasa, lakini umeme wa kutosha kujenga uchumi wa viwanda ambao ndio dira ya nchi yetu. Huu mradi wa Rufiji ndio injini kwa ajili ya ujenzi wa uchumi wetu.
Baadhi ya viongozi wa dini na serikali wakiwemo wakuu wa mikoa Inayoguswa moja kwa moja na mradi huo wakatoa maoni yao juu ya mkataba wa ujenzi wa mradi.
Leo ukiwa na umeme na kwa sababu na substation inajengwa Ikwiriri, maana yake ni kwamba ukikamilika eneo sasa la Kibiti na Rufiji lazima litapata umeme.
Malengo ya serikali ya awamu ya tano kufika 2025 zaidi ya 90% ya Watanzania kuwa na umeme. Manake nini? Manake hata kijijini hawatatumia tena mkaa.
Wafanyabiashara wadogo wadogo, umeme unakwenda kuwafikia watu wote, hata wale ambao wana uwezo wa maisha ya chini sana.
Tarehe 12 Desemba 2018, historia nyingine inaandikwa nchini Tanzania. Miaka 48 iliyopita, mradi wa ujenzi wa kufua umeme katika mto Rufiji ulikuwa katika mipango ya kutekelezeka, lakini sasa ni miaka 3 na miezi 6 tu kuanzia sasa mradi huu unatarajiwa kukamilika. Kutoka katika ukumbi wa Jakaya Kikwete, Ikulu jijini Dar es Salaam, Khalid Gangana.
Asante sana Khalid Gangana kwa taarifa hiyo. Tukisalia hapa jijini Dar es Salaam, Waziri Mkuu wa Misri Dr. Mustafa Madbouly ameondoka nchini hii leo baada ya kukamilisha ziara yake ya siku moja. Katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere, Dr. Madbouly ameagwa na Waziri Mkuu Kassim Majaliwa na viongozi wengine wa serikali.
Akiwa hapa nchini, Waziri Mkuu wa Misri ameshuhudia utiaji saini wa mkataba wa ujenzi wa mradi wa kuzalisha umeme katika maporomoko ya mto Rufiji utakaotekelezwa na kampuni ya JV Arab Contractors ya nchini Misri.
Naam, kutoka hapa jijini Dar es Salaam tuelekee sasa mkoani Tanga ambapo tunaelezwa kwamba umesababisha ongezeko la wanafunzi tofauti na ilivyokuwa hapo awali ambapo idadi ya wanafunzi katika shule za sekondari ilikuwa ikipungua.
Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi wa jiji la Tanga Daudi Mayeji alipozungumza na TBC kuhusu ukarabati wa shule ya sekondari ya Mkwakwani iliyojengwa mwaka 1947. Taarifa zaidi na mwandishi wa TBC mkoani Mbeya, Tanga, Betha Mwambela.
Shule ya sekondari Mkwakwani ni kati ya shule 26 za sekondari za serikali zilizopo jijini Tanga. Kuboreshwa kwa shule hiyo kumesababisha kuwepo kwa ongezeko la wanafunzi wanaohamia kutoka shule zingine, kama anavyoeleza mkurugenzi wa jiji hilo Daudi Mayeji.
Baada ya ukarabati huu sasa, maombi mengi ya wazazi wanahamisha watoto kuja kwenye shule hii hapa kwa ajili ya kuja kusoma katika shule hii, na tayari bahati nzuri hata matokeo ya sasa hivi yameonyesha ufaulu mkubwa, kwa sababu shule yetu hii ni miongoni katika shule ambazo ziko ufaulu wa kijani.
Naye mwalimu mkuu wa shule hiyo Stanley Mjema, yeye ameeleza ukubwa wa tatizo lilokuwepo awali lilodumu kwa zaidi ya miaka 70.
Paa lilikuwa ni la vigae na vigae vilishaanza kuvujisha maji, vilishachakaa, na baada ya vigae kuchakaa basi vikasababisha dari nayo ikawa imechakaa. Kwa hiyo kwa ujumla majengo yakawa wanaoyatumia wakawa yanatumia kwa shida.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Tanga wakazungumzia kuhusu uboreshwaji wa shule za sekondari nchini kote.
Serikali yetu hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kweli shule zetu imetuboreshea. Sisi hatuoni umuhimu wa kupeleka watoto wetu shule za private. Kwa hiyo tumeona bora moja kwa moja, kwa sababu shule zetu zimeboreshwa, turudishe serikalini.
Kwa hivi sasa kusema kweli zimeboreshwa vizuri sana. Naona haina haja ya kuhangaika kwenda private ukiwa elimu inayopatikana kule iko kwa ufasaha zaidi.
Mwanzoni mwa mwaka huu serikali ilitoa shilingi milioni 400 kwa ajili ya kukarabati shule ya sekondari ya Mkwakwani iliyojengwa mwaka 1947 na kuanza kutumika rasmi mwaka 1948. Betha Mwambela, TBC, Tanga.
Naam, naibu waziri wa maliasili na utalii Constantine Kanyasu amezitaka halmashauri za wilaya na manispaa nchini kupima maeneo ya vivutio na kuyatafutia hati kwa lengo la kuyahifadhi na kudhibiti uvamizi wa wananchi kwenye maeneo hayo.
Naibu Waziri Kanyasu ametoa maelekezo hayo baada ya kupanda jiwe la Gangilonga ambalo ni miongoni mwa vivutio vya utalii wa kihistoria vilivyopo katika manispaa ya Iringa, ikiwa ni sehemu ya uzinduzi wa wiki ya utalii wa kusini iliyoanza mkoani humo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Irene Mwakalinga.
Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Constantine Kanyasu Ameongoza wakazi wa mkoa wa Iringa kutembelea na hatimaye kupanda jiwe maarufu la Gangilonga, kwa Kiswahili likimaanisha jiwe linalosema. Haikuwa kazi rahisi kukwea jiwe la Gangilonga. Wanahistoria wanasema jiwe la Gangilonga lilitumika na wazee wa zamani kwa matambiko, wakiamini linasikia na kujibu maombi yao, na pia kutumiwa na Chifu Mkwawa kwa mawasiliano na askari wake dhidi ya maadui.
Lakini sehemu ya pili kama natural setting ni kwamba ni sehemu ambayo imetumika kama ni viewpoint, kama rada kwa ajili ya kuangalizia maadui na kuwasiliana. Ni moja ya pointi ambazo Chifu Mkwawa alizitumia kama sehemu ya utawala wake katika ulinzi wake.
Kwa kuona umuhimu wa urithi wa utamaduni, Naibu Waziri Kanyasu anasema kuna haja ya mamlaka zenye vivutio kupima maeneo hayo ili kuyakinga na uvamizi wa wananchi wanaoweza kupoteza historia zilizopo.
Patajikuta pamepata majirani ambao baadaye wataharibu kabisa maana yake. Kwa ni vizuri sana pakapimwa ili pahifadhiwe vizuri, lakini pia majirani, aina ya majirani watakaokuwa na karibu na eneo hili wamshawishi mtu kufikiri kwamba nikienda pale ninakwenda sehemu ambayo watu wameipa heshima.
Mkuu wa wilaya Iringa Richard Kasesela ameagiza halmashauri ya manispaa ya Iringa kutenga bajeti kwa ajili ya kufanya matengenezo ya barabara zinazoelekea kwenye vivutio hivyo vya utalii ili kuvutia wageni wengi zaidi.
Hizi mita 500 hizi sio lazima tufike hadi Mafifi, tufike hadi hatua ya hapa ili tuwezeshe sasa watu kuweza kuja kutembea na tuweke gate.
Hapa ni juu ya jiwe la Gangilonga, jiwe linalosema, ambayo ilikuwa ni rada ya askari wa Chifu Mkwawa. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Na kutoka mkoani Iringa tuelekee visiwani ambapo Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein amewataka vijana kuchangamkia fursa zilizopo ndani ya Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH katika kukiendeleza Kiswahili.
Dr. Shein ametoa wito huo mjini Unguja wakati akizindua kongamano la pili la kimataifa la Kiswahili lililofanyika kisiwani Zanzibar. Naam, tunaambiwa po, naona taarifa hiyo bado haijakamilika, itakapokuwa tayari tutawaletea. Turejee tena hapa jijini Dar es Salaam ambapo tunaelezwa kwamba jeshi la polisi kitengo cha usalama barabarani limewatahadharisha wasafiri wa mikoa mbalimbali hapa nchini kuwa makini katika matumizi ya vyombo vya moto na barabara ili kuepuka matukio ya ajali za barabarani kipindi cha mwisho wa mwaka.
Tahadhari hiyo imetolewa na mkuu wa kitengo cha elimu kwa umma wa jeshi la polisi, mrakibu wa polisi Abel Swai, na kusema kuwa katika kipindi hiki cha mwisho wa mwaka matukio ya ajali yamekuwa yakigharimu maisha ya watu wengi na mali zao. Tupate taarifa zaidi.
Tupo katika kipindi cha mwisho wa mwaka, kipindi ambacho huwa na pilika nyingi kutokana na mfululizo wa sikukuu. Ni kipindi ambacho imekuwa ikishuhudiwa watu wengi wakitumia huduma za usafiri kwenda na kurudi katika mikoa yao ili kufurahia mapumziko ya sikukuu za Christmas na kuukaribisha mwaka mpya na wapendwa wao. Ni kipindi ambacho hupelekea uhaba wa usafiri kutokana na wingi wa abiria, hivyo kila njia hutumika kulazimu baadhi ya watu kutumia magari yasiyokidhi viwango kwa ajili ya safari hizo, hivyo kuhatarisha maisha ya wasafiri. Jeshi la polisi nchini limewataka wamiliki wa vyombo vya usafiri vinavyoweza kubeba abiria kupeleka magari yao kwa ajili ya ukaguzi na kupewa vibali maalum ili kuweza kutumika katika kusafirisha abiria katika msimu huu wa mwisho wa mwaka ambapo kumekuwa na uhaba mkubwa wa magari ya abiria kutokana na watu wengi kutaka huduma hiyo. Hayo yamebainishwa na mrakibu wa polisi na mkuu wa kitengo cha elimu na mafunzo na uenezi, kitengo cha usalama barabarani makao makuu, Abel Swai alipokuwa akizungumza na TBC.
Magari yao kwenye vituo vya polisi ili yafanyiwe ukaguzi, na pale tutakapojiridhisha kwamba magari yao ni mazima, tutawapa vibali vya kusafirisha abiria kutoka eneo moja kwenda eneo lingine.
Kamanda Swai pia amesema katika kudhibiti ajali, jeshi la polisi litaongeza vituo vya ukaguzi katika mikoa mbalimbali na kuwataka wasafiri kupiga simu katika namba za dharura pale wanapohisi tatizo.
Kuwa na operation maeneo mbalimbali. Haya yote ni kujiridhisha kwamba kila mmoja anafuata sheria, taratibu na kanuni.
Katika hatua nyingine, wanafunzi wa shule ya sekondari Tambaza wameiomba serikali kuweka somo la usalama barabarani na uokozi katika mitaala ya elimu nchini ili kuwapa uelewa zaidi wanafunzi. Wanafunzi hao wamesema hayo walipokuwa wakihudhuria mafunzo maalum yaliyoandaliwa na jeshi la polisi na wadau wa usalama barabarani.
Yangeweza kujumuishwa katika syllabus na mitaala yote ambayo inapatikana Tanzania, ili mradi iweze kuwafundisha wanafunzi kuhusiana na vyote ambavyo vinawahusu na waweze kujihadhari na vyote vilivyokuwa hatarishi kwao kwenye barabara na pamoja na majumba.
Tupate elimu, maana sisi ni kizazi kijacho.
Tunapopewa elimu hii, sisi pia tunapata fursa ya kuelimisha wengine ambao hawajapata elimu hii.
Ajali za barabarani zimekuwa zikisababisha vifo vingi, uharibifu wa miundombinu na kutengeneza utegemezi katika jamii, ambapo imeelezwa kuwa makosa ya kibinadamu yanachangia asilimia 75 hadi 80. Hivyo ni sisi tunaoweza kupunguza makosa hayo na hatimaye kutokomeza janga la ajali nchini.
Naam, bado tunaendelea kusalia hapa jijini Dar es Salaam ambapo naibu spika Dr. Tulia Ackson amelipongeza shirika la utangazaji Tanzania TBC kwa juhudi kubwa linazofanya kutoa taarifa juu ya makundi yanayostahili kupata msaada hasa tiba.
Dr. Tulia ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam alipomtembelea mtoto Amos Gabriel, mwanafunzi wa kidato cha pili katika shule ya sekondari ya Samora Machel iliyopo jijini Mbeya. Alianguka kutoka juu ya mti na kuvunjika uti wa mgongo na mikono yote baada ya kutumwa na mwalimu kukata fimbo.
Hata hivyo, mtazamaji, tunaomba radhi kwa kuwa baadhi ya picha zinaweza kuwapa hofu. Mwandishi wetu Tuma Dandi alikuwepo kwenye ziara hiyo.
Ni majira ya asubuhi ambapo naibu spika wa bunge Dr. Tulia Ackson amefika katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, taasisi ya mifupa MOI, kumwona kijana Amos Gabriel.
Kwanza kabisa nianze kuwashukuru sana TBC kwa kwenda kuzungumza na huyu mtoto, kwa sababu vyombo vya habari ndivyo vinavyoibua haya mambo kwenye jamii. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa sababu pengine bila ninyi tusingejua taabu yake. Lakini binafsi nilivyoiona ile nikachukua hiyo hatua si tu ya kwenda kumuona mtoto, lakini kuona kwamba mtoto anahitaji matibabu. Tusikie daktari anasema nini. Kwa sababu ukisikia kwamba mtoto kalala kitandani muda mrefu mpaka amepata vidonda, unakuwa na hayo mawazo kwamba pengine daktari atasema shida iko wapi.
Naye mtaalamu wa upasuaji wa ubongo, mishipa ya fahamu na uti wa mgongo kutoka taasisi ya mifupa ya MOI, Dr. Nicephorus Rutabasibwa amesema matibabu ya mtoto Amos yanakwenda hatua kwa hatua na kwamba zoezi linaloendelea hivi sasa ni kutibu vidonda kwanza kabla ya hatua nyingine.
Tumeendelea na vidonda sasa viko katika hali nzuri. Matibabu ya Amos yanaenda kwa ngazi. Ngazi ya pili sasa hivi ni katika kumsaidia kuweza kumtibu hivi vidonda ambavyo vimetokea na kumfanyia mazoezi kwa sababu misuli yake ilikuwa imekaza, na tuweze kuifanyia haraka kusudi tuweze kumsaidia aweze kurudi shuleni na kuweza kuwa na uwezo wa kuweza kusoma na kufanya mambo mengine kadri jinsi hali yake itakavyokuwa inaendelea.
Na hizi hapa ni ndoto za mtoto Amos Gabriel anayetamani kuwa daktari mkubwa sana.
Nachotaka kuwashukuru Watanzania wote kwa kunichangia na kwa kulipokea hili jambo. Nachotaka tu kusema ni asante. Asanteni sana. Na mheshimiwa mama yangu niseme asante sana kwa kuweza kulipokea hili jambo na kushukuru sana. Ndoto zangu mimi nataka nije kuwa daktari. Daktari mkubwa sana ambaye anaweza kutibu watu kama mimi wenye ulemavu kama wangu.
Tuma Dandi, TBC, Dar es Salaam.
Mtazamaji, moja kwa moja sasa tukusomee maoni yako ambayo umetutumia kupitia ukurasa wetu wa Facebook wa TBC Habari. Na tunaanza na huyu anaitwa Makula James wa MBC College Bariadi Simiyu, anasema ni tahadhari inayolenga kuepusha ajali, hivyo Watanzania wote tuzingatie ilani hii kwa usalama wa watumiaji wote wa barabara na mali zao.
Mtazamaji mwingine aliyetuma ujumbe wake, yeye anajiita ni Zumbe Mopao Mokonzi Shemkai. Yeye anatoa pongezi nyingi, anasema hongera Mr. President JPM kwa juhudi na mipango unayotekeleza. Ukiona baadhi ya Watanzania wanapinga mipango hii ya maendeleo, ujue sio wazalendo wa kweli. Pamoja tupambane kwa dhati, tulijenge taifa letu.
Na mtazamaji, huo ndio ujumbe ambao umetufikia mpaka hivi sasa tunapokamilisha habari za kitaifa. Tupate kujikumbusha habari muhimu kwa usiku wa leo.